Mchezo umeuonaje kaka?
Mchezo ulikuwa mzuri. Timu ambayo ilistahili kushinda imeshinda, lakini timu ambayo imecheza vizuri zaidi ndio ambayo imepoteza mchezo. Kwa hiyo pongezi kwenu, lakini pongezi pia kwa wachezaji wetu, wamewaonyesha kwamba Fountain Gate sio mchezo mchezo.
Kufungwa mbili.
Si unaona magoli yenyewe namna ambavyo yamepatikana. Yalikuwa ni magoli ya bahati kwenu, bahati mbaya kwetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutengeneza timu yetu na kuna mtu tutakuja kumlipa hiki ambacho mmetufanya leo.
KMC au Mtibwa?
KMC tayari tushambomoa.
Ah, basi. Kwa hiyo ushamaliza mahojiano?
Nishamaliza.
Bwana waandishi, hamna maswali kwa mbuzi?
Kinyonge sana mbuzi. Sio kinyonge, unajua sisi tulitaka tuwaonyeshe watu quality yetu. Ally Kamwe mwanzo alikuwa ni mchambuzi. Mngempa na au pupu, unajua kidogo umeishia getini. Ulimwagika pale getini, lakini ilikuwa ni almanusura. Ilikuwa ni almanusura, vijana wamecheza mpira mzuri.
Jana ungeongea kama hivi ungepungukiwa nini yani?
Sasa nimeongeaje?
Mtu ametoa mikuki mingi yani.
Alitaja hifadhi ya Chuga ilikuwa piga hat-trick, imemuingiza dakika 10 za mwisho.
Ulikuwa ni mpango kazi, afu kidogo leo ameamka alikuwa anaumwa. Kwa maana yake Boka, afu unajua kocha alikuwa na akili. Tunakumbuka ile mechi ya kirafiki tumecheza hapa, alicheza na Boka.
Matokeo yalikuwaje?
Mlishinda 2-1 kwa bahati hivyo hivyo.
Sawa.
Kwa leo mwalimu akaona da, huyu mtoto akaingia Boka watamzomea hapa sasa hivi. Kwa hiyo wakambadilisha position, Shabalala akabaki kule, Boka akaenda juu. Kwa hiyo hata ukienda kumuuliza Shabalala sasa hivi yule kijana vipi? Ananuka damu yani ananuka meno ya kung'ata watu shingo. Yani bado anatamani Kuang'ata watu Chuga.
Chuga.
Alafu ulisema unamjua, Chuga unamjua wewe, sio huyu.
Chuga mmemfundisha mpira, wewe umemjulia kazini.
Kwa mwalimu wake.
Mimi kwa mwalimu wake. Wakati mimi nachukua leseni B ya CAF, timu ambayo tulikuwa tunaifundisha pale Tanga, Chuga alikuwepo.
Sasa Chuga na huyu ni tofauti, ni version mpya.
Sasa wewe umemkuta, mimi nishampika, najua ubora wake.
Lakini niseme
Sikiliza bandugu yangu, Manyara mbali.
Nipo mjini kaka.
Unalala leo? Kwa hiyo timu inaondoka unalala?
Nipo mjini.
Ndio wale 10 niliosema. Kwa hiyo baki kusherehekea leo.
Sio kusherehekea. Kuna mipango tunatengeneza.
Mipango mingine. Sawa. Basi. Timu unaiacha. Kwa hiyo timu unakuja nayo ikifungwa Sawa.
unabaki na timu yangu. Tunatengeneza kwa maana.
Ndio unakomaa. Hii timu imemfunga FAR Rabat ujue.
Sahihi.
Kwa hiyo unakomaa mbili sio nyingi sana.
Hapana, timu nzuri kaka. Nilikuwa namwambia bosi wako mmoja pale juu, anasema nyinyi mna bahati sana leo tumewafunga mbili. Nikamwambia kaka, heshimu, umekutana na timu bora Kuliko FAR Rabat.
kuliko FAR Rabat.
Sahihi kabisa.
Sawa.
Au utaki kuliko.
Watu wa Manyara si wanakuona?
Hapana.
Ndio unawawakilisha wewe sasa
Na timu nyingine nyingi sana kwa hapa.
Watu wa Babati Manyara, huyu ndio kioo chenu, anasema kama Fountain kuliko FAR Rabat.
ni bora
Kwa hiyo akija hata mzungu saizi atauliza huyu anatoka wapi?